Bosi, umenikumbusha mambo mengi kwenye makala yako ya Oktoba 14, 2024. Nilipokuwa nayasoma nikawa nacheka tu. Mimi nilikuwa nafundisha shule ya sekondari moja. Mwanafunzi mmoja wa kidato cha tano anayetokea hapo nyumbani Mwanza, tunaheshimiana naye vizuri sana, akaja akanisalimia akiniambia, mwalimu, nina jambo naomba unishauri. Nikamwambia sawa, bali hapa ofisini staff watu ni wengi, nitaomba ufunguo wa chumba cha ushauri alafu uje saa 10:30 jioni. Kijana akajibu sawa, na muda ulipofika kijana akaja. Mwalimu huyu akaagiza kwanza chumba hicho kifanyiwe usafi, maana shule hii ilikuwa imefunguliwa na pengine huyu mwanafunzi ndiye kifungua dimba kwa ofisi hii kwa muda huo kupatiwa tiba ya ushauri. Saa 10:20 mwalimu huyu akasema akaenda katika chumba hicho akiwa anamalizia andalio lake la somo kipindi cha kesho yake. 10:29 mwanafunzi wake akafika, akaingia, akataka kuufunga mlango. Mwalimu anasema akamwambia auache wazi tu, na wakaanza mazungumzo.
Christian Bella, asubuhi imefika saa 12, jogoo ameshawika, kokoriko koko kokoriko. Wafanya kazi wanaenda maofisini, wauza sokoni wanaenda soko kuuza. Watoto shuleni nao wameshapendeza, wanaenda shuleni kutengeneza maisha ya kesho. Préparer le demain, demain. Wafanya biashara wanaenda.
Mwanafunzi akapiga bismillah ya mazungumzo haya kwa kusema haya: mwalimu, mimi nyumbani kwetu baba amefariki kitambo, tunaishi na mama, na hivi nilivyotoka nyumbani nimeona kuna kama heka heka za vikao vya harusi na dalili ya ndoa ya mama yangu mzazi anataka kuolewa. Sasa nilitamani kumfahamu huyo anayetaka kumuoa mama, maana nina mashaka isije ikawa kijana ambaye akawa na rika sawa na mimi, alafu akaja pale nyumbani tukaanza migogoro. Mwalimu ambaye anaongea na mwanakwetu kwa njia ya simu anamsikiliza mwanafunzi wake kwa umakini mkubwa katika chumba hicho, alafu akamuuliza kijana huyu, mashaka yako ni katika umri tu au kuna kingine? Kijana huyu mvulana Msukuma akawa mwazi mno kwa mwalimu wake ambaye ni ndugu yake, wanatoka mkoa mmoja. Kijana huyu akajibu, zipo mali kadhaa ikiwemo nyumba, viwanja, biashara na mazizi ya mifugo, maana vijana wa siku hizi wana tamaa, pengine anafunga ndoa na mama kisa mali.
Jamani, maisha yangu kila siku kulia.
Jamani, Bela Sidi. Oh, oh, hey, hey, yeah. Oh, mitihani ni mingi, usivunjike moyo, matatizo yana mwisho wake. Oh, yeah. Kwani niwe ujiamini lololo, kama Musa alivuka bahari kwa fimbo na imani, we ni nani? Hata kama unasema zamani ulikuwa nyani. Oh, yeah. Jiamini lele, kaza moyo, usilie.
Mwalimu anasema akamuuliza swali lingine, kwani hapo nyumbani kwao kwa muda wote tangu alipofariki mzee huyu kuna kijana au mwanamume amekuja hapo na ana mazoea ya kulala? Kijana akajibu hapana. Mwalimu rafiki wa MwAnA kWeTu akasema maneno haya, ni jambo zuri, maana mama yako anaolewa. Wanawake wengine ambao hawajiheshimu na hata hawaheshimu watoto wao wa kuwazaa, angeweza kumleta huyo mwanamume hapo hapo kila siku. Shukuru kwa hilo na shukuru Mungu, maana mama yako anaolewa. Lakini kumbuka sana kuombea kwa Mungu uwe na wazazi wanaojitambua na kujiheshimu.
Nimeshabadilisha mpaka basi, naona kama maombi yamefika kwa Mungu Baba, waliopata kwani walisalimiana na Mungu. Na mimi sitokata tamaa, najua kuna siku nitapata. Ni kweli ugumu wa maisha ni kipimo cha akili. Visa ya Bela nalia, Neema Pigwa nalia.
Tilia maanani watoto, hatuna mamlaka ya kumuuliza mama au baba juu ya masuala yake ya mahusiano yake. Hilo swali linaweza kuulizwa na baba zako wadogo, baba zako wakubwa, hata wajomba, mashangazi na mama zako wadogo. Kijana huyo alishukuru kwa ushauri huo na kutoka ofisini humo kurudi bwenini. Na ndugu huyo anasema hakufahamu kilichotokea baada ya hapo. Simu hii ilikuwa ya usiku wa kuamkia Oktoba 17, 2024. Usiku sana, na baadaye MwAnA kWeTu kuchapa usingizi. Kulipokucha Oktoba 17, 2024, umeme kwa eneo zima la Malya kwa saa 12. Kama uliwaka basi uliwaka kwa saa 2 tu. Kwa Tanzania, siku kupita bila umeme ni jambo la kawaida tu. Kwa ulimwengu mwingine, hiko ni kituko na hilo ni tukio la kustajabisha. MwAnA kWeTu akiwa kwake bila ya umeme siku nzima, jioni ya siku hii alifika ndugu mmoja Msukuma akisema, "Mtani, naona umepanda mahindi." MwAnA kWeTu alijibu ndiyo. Mtani huyo akasema, usisahau kulipa kazi ya palizi, lakini sasa naomba unipe shilingi 10,000 angalau nikamnunulie mke wangu simu ya mkononi, ili mimi na yeye sote tuwe na simu ya mkononi tuweze kuwasiliana. MwAnA kWeTu akajibu kuwa, ndugu yangu mtani, ngoja majani ya wote hapo nitakupa kazi ya palizi na utapata pesa. Huyu jamaa akauliza, mtani, umeshajiandikisha kupiga kura? MwAnA kWeTu nikamjibu kuwa mimi nitapiga kura nyumbani kwetu, maana nimeshajiandikisha huko. Jamaa akasema, unajua haya mambo yanashangaza mno, watu wanaojiandikisha naona ni wachache sana. Huyu mwandikishaji anakaa pale, kofia na fulana yake nyeupe hadi zinafubaa na kuchujuka kwa vumbi. Kila nikipita namuona anaangalia simu yake, hana kazi. Sio angemwacha arudi akasomeshe watoto tu shuleni? Watu wanaojiandikisha ni kidogo, mmoja mmoja. Hivi mtaani uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji na kitongoji na wajumbe wao, kuna haja gani ya watu kujiandikisha kama sio kupoteza pesa bure? Tungeambiwa tu uchaguzi ni tarehe fulani, mjumbe aje na orodha ya wananchi wake wenye miaka kuanzia 18. Uchaguzi utaanza saa 5 mpaka saa 7 mchana, na hao wasimamizi wenye fulana nyeupe waje siku hiyo wafanye kazi hiyo tu na kutangaza matokeo. Sasa mara kuandikisha, mara hili, mara kubeba masanduku, si tungepiga kura ya kunyoosha mkono tu mambo yangeisha? Sasa tunapoteza pesa na muda wa bure. Wenzetu Kenya wako mbali, nasikia wamemfukuza makamu wao wa rais. Ile mijamaa haina mchezo. Kule hauwezi kukimbilia uongozi. Shida Tanzania watu wanakimbilia uongozi. Nafuu kama Tanzania watu wangefanya kazi, Sasa wanajipenda wao na familia zao tu. Huyu jamaa alisababisha MwAnA kWeTu awe anacheka tu mwanzo mwisho, na alimkuta MwAnA kWeTu anasikiliza DW Kiswahili matangazo yao ya jioni. Wakati stories zimepamba moto, MwAnA kWeTu akayazima matangazo hayo.
Saidi Komorian, Big Time Production. Oh, yeah. Kila mwanadamu mapungufu yake ye mwenyewe na Mola ndo anajua. Kila mwanadamu mabaya yake yeye ni ye mwenyewe na Mola ndo anajua. Kila mwanadamu matatizo yake yeye ni ye mwenyewe na Mola ndo anajua. Kila mwanadamu machungu yake yeye ni ye mwenyewe na Mola ndo anajua. Jipe moyo usikate tamaa, kumbuka tunaishi kwa nguvu ya Mola. Jipe moyo usikate tamaa, kumbuka na wewe umeumbwa. Haya maisha yasije kukuchanganya, ukaabudu wengine ukamwacha Mola. Wale wenye mali nyingi wanamwona lokosa kama mnyama. Mola wasamehe. Na sisi masikini kutwa tunapishana kwa waganga. Mola tusamehe. Wala siasa wanasababisha tulauana yoyo, wenyewe kwa wenyewe, familia zao wao siko salama yoyoyo, si tuna wala wenyewe. Oh, Mola wasame wanadhulumu mafukara ikiwa wao matajiri yoyoyo. Mola wasame wanadiriki atakuwa ili wawe matajiri yo. Mola wasamehe. Oh, oh. Yeah.
Msikilizaji wangu, kumbuka usiku MwAnA kWeTu aliongea kwenye simu na yule jamaa mwalimu aliyemsimulia kisa cha kijana yule muuliza mamaye maswali. MwAnA kWeTu akakumbuka kisa hiki na kumsimulia huyu ndugu mtani wake. Mtani akacheka sana, alafu akasema maneno haya: unajua mtani, kuna umri mwanamke akifika huku akiwa na watoto wakubwa wa kiume, kama mumewe amefariki au ameachana naye, mama huyu kama anaolewa basi aolewe mbali na hapo, kulinda heshima ya vijana wake tu. Kwa baba inawezekana kufanya hivyo, lakini kwa mama itasumbua mno.
Wabagua tajiri na fukara,
Kwa baadhi ya koo, mama huyu akiolewa tu, yeye au mumewe anaweza hata kuuawa kwa wivu wa mali za awali. Visa hivi mtani viko vingi.
unadhani utaulizwa ulikuwa na magari
Kumbuka MwAnA kWeTu anaongea na mtani wake. Baadaye huyu mtani akaaga, huku akisisitiza kuwa mtani, palizi nitafanya mimi, usimpe mtu mwingine. MwAnA kWeTu alimsindikiza, na wakati anarudi kwake akawasha tena simu yake kuendelea kusikiliza matangazo ya jioni ya DW Kiswahili ya Oktoba 17, 2024.
Hatimaye Umoja wa Mataifa. Zaidi ya watu bilioni 1 duniani wanaishi katika umaskini mkubwa. Haya ni kulingana na ripoti ya shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa maendeleo UNDP iliyotolewa leo. Ripoti hiyo inasema watoto ni zaidi ya nusu ya wanaoathirika na hali hiyo.
Ripoti hiyo inaonyesha kwamba viwango vya umaskini viko juu kwa mara tatu zaidi katika nchi zinazokabiliwa na vita, kwani mwaka 2023 ndio mwaka ulioshuhudia machafuko mengi zaidi kote duniani tangu vita vya pili vya dunia. India ndiyo nchi iliyo na idadi kubwa ya watu maskini kupindukia, ambapo watu milioni 234 kati ya idadi jumla ya watu bilioni 1.4 nchini humo wanaishi katika hali hiyo. Inafuatiwa na Pakistan, Ethiopia, Nigeria na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nchi hizo tano kwa pamoja zina karibu nusu ya hao watu bilioni 1.1 maskini duniani. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka Bonn.
Yesu Masia Nabii Isa amesema, ndiye amesema, sabi niliyesema, tajiri kwa nafalme wa mbingu sawangamia penye tundu la sindano. Mama yo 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 mama wewe.
MwanaKwetu siku ya leo anasema nini? Kikubwa tu ni namna utamaduni wa Wasukuma na Wanyamwezi ulivyo kwa mama mwenye watoto wakubwa wa kiume kuolewa baada ya mumewe kufariki au kuachana. Wasukuma wanashauri waolewe mbali, lakini baba kuoa au kuchukua dogodogo kwao hilo ni ruksa. Msikilizaji wangu, unapoyasikiliza makala haya, kumbuka kauli ya Mhashamu Askofu Mkuu Renatus Nkwande wa Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza kuwa wale wanaopinga kama Tanzania imeendelea waulize mama zao. Kwa mujibu wa visa hivi, tangu kile cha mwanafunzi aliyemfuata mwalimu wake shuleni juu ya mamaye kuolewa, na kwa mujibu wa mtani huyo MwanaKwetu, jambo hilo Usukumani na Unyamwezini ni mwiko. MwanaKwetu upo? Kumbuka tu, mtani palizi nitafanya mimi. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Big Time Production, Advocate Nyombi, oh Ramalida Baba Aisha, Sazo Razo Subere Subere Subere, Ramalida Baba Neila Baba Aisha, Tabi Sento Tashe Tota Tota She, Lava Boy Suda Soja, Habo.